Ni mimi Mbumbi Kanumba. Remember your mother. Kumbuka wapi mama yako alikutoa. Mangapi mama yako alifanya ili uwe hivyo ulivyo. Mariam pamoja na mwanaye ambaye ni Janet walikuwa na maisha magumu ya taabu na dhiki. Lakini Mariam alisema kwamba mwanangu ndio zawadi yangu, mwanangu ndio baraka yangu. Inatakiwa nimhakikishe mwanangu asome na kupata elimu bora kama watoto wengine. Siku zote wahenga walisema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mariam alizidi kumlea mwanaye bila kichapo, huko akisahau maneno ya Biblia kwamba mtoto usimnyime fimbo. Mariam alizidi kumlea mwanaye bila kumkaripia. Janet alizidi kuwa hivyo hivyo, na hata pale alipofaulu shuleni kwenda sekondari, hali ya Mariam pamoja na mwanaye ilibadilika. Janet alizidi kuwa na kiburi huku akimsema mama yake kwa mwaka simu mara moja. Ila Mariam alisema kwamba Mungu mbariki mwanangu, Mungu mbariki mwanangu, Mungu mbariki mwanangu, afanyalo kiwe na mafanikio, mbariki. Maisha ya Janet yalizidi kuwa mazuri, na hata pale alipopata kuwa mwanafunzi bora wa shule alienda kusoma Uingereza.